Amri ya Mzimu. Mabingwa wa matukio, tumekimbia kijiji.
Jamani, leo mimi Masai hawa wangeniumiza. Hii yote Ngogo. Ngogo anasababisha matatizo, anakuja ananiambukiza na mimi. Kwenye kubaka kule yeye ndo kamua kamsokomeza na manasi. Huku tena yeye ndiye anaiba mbuzi, mimi nafukuzwa mimi. Hapa sasa sina namna, inabidi nirudi kwa Ngogo. Ngogo. Ngogo.
Shika. Uitikite mara moja yote na huo upukupuku wote umeze. Umenielewa?
Mimi sitoi mimba mume wangu.
Unaniambiaje?
Mimi sitoi mimba.
Kwanza mimi kipindi naondoka nilikwambiaje? Hiyo sio ombi. Hiyo ni amri kwamba lazima hiyo mimba itolewe. Shika. Sasa naona kwa utaratibu umeona haiwezekani. Sasa nifanye kwa ukatili, si ndio? Eh? Shika huyu. Unakunywa huyu. Wewe unakunywa huyu.
Ha? Kaka.
Nyau. Mbona umeenda umezamia we? Kwa nini sasa?
Amna Ngogo. Nilikuwa katikati hapa. Nilikuwa naangalia angalia mazingira. Jamani, Masai wanakimbia.
Unasema?
Nimesemaje? Nilikuwa naangalia hapa hivi. Katikati hapa. Kuna sehemu kama kuna kibwawa nilikuwa nataka kuoga.
Sasa sikiliza Nyau. Huku bwana uwe makini sana. Unajua umeshaniangusha mjini wewe.
Hiyo haijakaa sawa.
Wewe Danka.
Kaka. Hivi wewe ni mtu gani ambaye huna huruma kwenye moyo wako? Ulipothubutu kuniua mimi ukaona haitoshi. Nataka kuua na kiumbe ambacho hakina hatia, si ndivyo? Masikio yangu yanayakumbuka maneno yako ya mwisho.
Danka. Utanisamee mdogo wangu. Sitorudia tena kukuua. Utanisamee sana, sawa? Nisamee Danka.
Ina maana kaka ulikuwa mnafiki kwangu, si ndivyo? Ulikuwa kama Kaini na Abili, si ndio kaka? Ukaamua kunigeuka na kuniua. Lakini kaka, natakiwa ukumbuke kwamba makubaliano yale ambayo tulikubaliana ndicho nilichokifanya. Mwanamke hana hatia kaka. Mimi sikuwa na hatia kaka. Lakini hayo yote hukuyajali. Ulichoangalia ni kujali hisia zako na moyo wako pasipo kujali maumivu ya mtu mwingine.
Kwa nini hamtaki kufuata amri yangu? Niliwaambia mwende mkatubu. Sasa bado mnajizungusha tu.
Sio mimi. Huyu hapa Ngogo.
Mimi nimemwambia Ngogo twende tukasema ukweli. Yeye Ngogo anasema tukae huku porini. Nilishakwambia Ngogo, unaona sasa? Mimi mambo ndio nilikuwa sitaki mimi.
Sasa basi, kama mtaki kufuata amri yangu, kitakachowakuta kuanzia hivi sasa.
Unaona sasa Ngogo?
Hivi kijiji chote kitazungumza nini kwa ajili yako kaka? Tutatazamwa vipi familia yetu?
Mume wangu, kweli umekuwa ni mnyama kiasi hicho? Shemeji, kitu usichokijua, ile siku umekuja nyumbani kwa ajili ya chakula, mume wangu aliweka sumu kwenye mboga.
Mke wangu, huyu ndio mwanaume sahihi. Kama mimi ningekuwa baba sahihi, nisingesubutu kufanya haya niliyoyafanya. Tanka mdogo wangu, kwetu sisi Wasukuma kulisi mji wa kaka yako sio dhambi. Umenielewa? Kwa hiyo huu mji nakuachia. Nakuachia kwamba kuanzia leo wewe utakuwa baba wa huu mji. Mimi naondoka. Najikuta mkosaji nambari moja wenye hii dunia. Najikuta mtu nilokosa huruma na familia yangu. Najikuta mtu ambaye sisaminiki tena wenye ulimwengu. Kama kweli nilikuwa na uwezo wa kutaka kukuua mtoto wangu, au niseme ukweli nimekuua.
Unaona mimi mambo ndio nilikuwa siyataki. Nimekwambia wewe Ngogo, mbona hutaki kunielewa kwa ni moja na mbili sasa?
Sasa Nyau.
Kwa nini hutaki kunielewa? Ngogo, nimekwambia twende kule, twende tukatubu turudi.
Sasa Nyau.
Mimi mwenzako unaniona hapo kwenye maisha yangu nimeshaua sana. Mpaka kufikia hapa.
Nyau sikiliza.
Nimesha, usinitishie mimi.
Sikiliza Nyau.
Usinitishie.
Nyau sikiliza sasa Nyau.
Naenda kusema.
Inabidi tukae hapa Nyau, umesikia? Nyau njoo sasa Nyau. Njoo tu mimi na wewe tufanye tukio hapo.
Ni Mungu mwenyewe tu ameamua uishi. Lakini bado haitoshi, nimenyanyaza familia yangu. Sasa mimi baba gani? Mimi mtu gani sasa jamani? Niongee ukweli, mimi mtu gani? Mimi mtu gani? Mimi mtu gani? Nilioshindwa kukaa na familia yangu vizuri. Mimi mtu gani? Mimi mtu gani? Acha tu niondoke. Sina thamani wenye dunia tena. Mke wangu, maisha mema. Tanga, mtunze mwanamke huyu, mtunze huyu. Huyu mwanamke mtunze. Nimetoa ng'ombe wengi, lakini nakuachia kwa sababu mimi na wewe ni damu moja. Mimi naondoka.
Uwe didi, uwe didi. Maji sasa, maji tupu. Yumwela. Sho yumwela. Kamata mupembe, kamata mupembe yangu. Yumwela. Hapana weye, hapana weye. Kamata mupembe yangu, hapana weye. Kamata weye. Shika mupembe yangu. Kumambo yako yote iko naona hapa. Uwe didi, uwe didi. Mfamilia yako iko naijua yote.
Mufamilia ya weye iko najua yote. Hapa najua. Hapa najua. Ile muzazi yako ya munyumba yako weye iko naita baba. Hapana, si baba yule. We si baba yule, ni mjomba yako. Mjomba yako weye, kaka yake na mama yako. Weye muko mutu mbili, mutu muliozaliwa mutumbo moya, muliotungwa siku moya, mukazalika pamoja, muko mutu mbili, muko mapacha, iko mkubwa iko na mutoko. We didi yumwela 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 ni mapacha mbili tu. Peti yangu iko nasikia, iko nasikia weye.
Kwa hiyo ina maana mtaalamu, sisi tuko wawili. Sasa nashindwa kuelewa mimi ni Kulwa au Doto?
Peti yangu iko nataka kujua nani ndogo nani kubwa. Wewe iko mdogo, mutu kubwa kaka yako iko na maprobleme mingi, iko na masente mai ndo iko imefanya mpaka weye iko naona muzimu hapa, naona muzimu weye. Na hiyo muzimu ambayo iko natokea weye kila kona, kila mahali ambako iko weye, haina mazala kwako peti yangu, haiko na mazala, iko na kukumbusha tu itoke hapa, kamutafute ndugu yako, mwambie irudi, irudi, iombe msamaha kufamilia mpaka mkijiji nzima yenye iko mependa.
Mtaalamu, samahani. Kwa hiyo sasa nikitaka kuyafahamu haya yote nafanyaje sasa?
Tamuka sasa mpaka kufasi ya mchomba yako ambayo weye inaita baba. Sawa, uliza kila kitu itakuelekeza, uliza mambo yote itakujulisha juu ya mapacha, juu ya mfamilia yenu yote. Tamu we pididi huyo, pididi huyo, nikimwona kamoyo kangu kana duda tena. Tamuka peti yangu, haina masente mai, haina maprobleme.
Daka! Daka! Daka!
Kaka! Mbona lifuko lako unaliacha hivi? Nimekwambia hivi, ondoka, unaacha vitu vyako, mimi na haja tena na wewe. Umenikera na mpango na wewe tena wewe. Nyumbani. Tena nimeandika talaka hii moja, mbili zinakufuata. Sijui umenielewa? Mbili zinafanya nini? Zinakufuata. 100,000 yangu lazima uikopotoe. Alafu zingine. Kwa hiyo mmeona kule kwa nyumbani kwa Kisisi na itoshi, bora mumfuate mpaka hapa, si ndio?
Hapana mwenyekiti.
Sisi tumekuja mimi na Kisisina tuone namna gani tunaliweka sawa hili swala. Mimi nafikiri mzee wangu umefanya jambo jema sana kumuondoa huyu binti hapa. Lakini kabla hujamuondoa, mimi nafikiri tujitetee kwenye hilo, isije ikaonekana unamuondoa kwa sababu yetu, hapana. Ila kama unamuondoa huyu binti, basi muondoe kwa tabia zake, the way umri wake ulivyokuwa mdogo. Mimi nakushauri huyu binti ni mdogo sana, atakusumbua. Kwa sababu kama ameweza kunifata mimi pale zaidi ya mara tatu, basi vivyo hivyo naweza nikaondoka mimi akaja mwingine akakusumbua. Binti huyu ni mdogo sana mheshimiwa. Lakini pia ni vijana tu ambao waliamua kufanya usumbufu huu akiambatana na ndugu yangu Kisisina. Japokuwa nilishamwambia mara kadha wa kadha kwamba bwana, mimi hapana, huyu ni mke wa mtu. Wakawa wanaendelea kufanya hizo process. Kisisina, hebu muombe msamaha mwenyekiti.
Mzee, naomba nisamehe, mimi nimekosea, naomba nisamehe, lakini anko hapo naomba nisamehe sana.
Ndugu yangu Kisisina na mgeni wangu hapa. Kwanza Kisisina, kuomba kwako msamaha. Naomba usifikie huko kwa sababu mimi ndo nimekosea. Huyu binti kweli ni mdogo sana kwangu. Na mawazo yenu mliokuja kunishauri, yani mmeongea mawazo yangu kabisa kabisa. Yani kama mmeyaboresha. Huyu binti akienda nyumbani mimi nitafanya kazi zangu vizuri. Mara hela zinapotea, mara sijui nafuma. Basi ilikuwa ni changamoto kila siku. Kwa hiyo kwa sasa mimi naamini akili yangu itakuwa imetulia, nitafanya kazi zangu kwa ufanisi. Mama, na kuruhusu uende. Nenda kabisa tena kwa roho nyeupe. Mimi nitaangalia mwanamke anaifanana umri na mimi, basi anaweza kanituliza. Jamani, asanteni sana.
Nashukuru sana Derrick kwa kumuelewesha huyo mzee, kwa sababu mimi mwenyewe hata sikumpenda tangu siku ile nyumbani alipokuja kutoa mali. Ila nyumbani ndo kwa sababu alishachukua mali wakaniruhusu nije kuolewa naye, na nilishakataa kwa sababu nilijiona umri wangu bado mdogo na nilikuwa hata sihitaji kuwa na mwanaume. Wamenilazimisha na mama mpaka hadi nimefika hapa. Lakini haya yote nilikuwa nayafanya tu ili kumkomesha.
Mabingwa wa matukio, tumekimbia kijiji na msiba ni vilio, hapashikiki hapambiliki. Hey. Amri, amri, amri ya mzimu. Amri, amri, amri.